Wandishi na wahariri wa vyombo vya habari nchini wametakiwa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kufanya uchambuzi kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii ili kuwapa uelewa wananchi kufahamu umuhimu wa takwimu hizo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Akifungua mafunzo kwa wahariri wa habari za redio jamii kuhusu usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanayofanyika hapa mkoani Singida, Kamisaa wa sensa Anna Makinda anasisitiza waandishi wa habari kutumia matokeo hayo kuielimisha jamii juu ya muhimu wa takwimu hizo.
Na kadiri matokeo yanavyotoka, hamna budi kueleza na kufanya uchambuzi wa matokeo ya sensa katika mikoa mnayotoka, kukaribisha wataalamu wa masuala mbalimbali kufanya uchambuzi na majadiliano kutokana na matokeo ya sensa katika mikoa na wilaya mnazotoka, ili kuwaelimisha zaidi wananchi uhalisia wa hali ilivyo na hatua za kuchukua kukabiliana na hali hizo.
Makinda ameongeza kwa kutaja sababu za kuanza na redio kwenye mafunzo hayo, na hapa anaeleza.
Tunaweza kujiuliza kwa nini tumeanza na redio wala sio magazeti wala televisheni. Sababu kuu ya kuanza mafunzo haya kwa redio ni kutokana na uwezo wa redio kuwafikia wananchi katika maeneo yao yote ya nchi. Hata tafiti ambazo tulizifanya wakati wa kupima uelewa wananchi kuhusu sensa, asilimia 49 walisema wamepata taarifa za sensa kupitia redio, ikifuatiwa na asilimia 47 kupitia ujumbe mfupi kupitia simu za kiganjani.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi katika mafunzo hayo, meneja wa takwimu mkoa wa Singida Naing'oya Kipuyo akizungumza kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali amesema ofisi hiyo itaendelea kushirikiana na waandishi katika kuelimisha wananchi kuhusu matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, huku baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wakieleza matarajio yao baada ya kupata mafunzo hayo.
Baada ya matokeo kuwa tayari, tutarudi tena kwao kuwaeleza kilichojiri ili waone matunda ya kazi yao walioifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuviwezesha vyombo vya habari kuwa na uelewa mpana wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ili viweze kutimiza wajibu wao wa kusambaza, kuelimisha na kuhamasisha wananchi kutumia matokeo ya sensa.
Matarajio yangu makubwa hasa kupitia haya mafunzo ambayo yameandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni makubwa, tukizingatia waandishi wa habari wengi ambao tunakwenda kuandika habari hizi kuhusiana na matokeo ya sensa ya watu na makazi. Takwimu ambazo tutaziandika zitakuwa ni sahihi kutokana na mafunzo haya ambayo tutakwenda kuyapata siku ya leo.
Naitwa Aden Mbele, ni mwandishi wa habari kutoka Ruvuma, na katika mafunzo hayo ambayo imeandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Kwanza tunashukuru sana Ofisi ya Takwimu kwa kuandaa mafunzo hayo kwa wahariri wa vyombo vya habari au redio zile za kijamii. Kwa hiyo kupitia mafunzo hayo ni matarajio yetu makubwa tutaenda kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kuandika taarifa ambazo zinakuwa na takwimu sahihi. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto katika kuandaa taarifa ambazo zinakuwa na takwimu sahihi. Kwa hiyo kupitia NBS watatupa mbinu mbalimbali, lakini pia kutuambia hizo, ukitaka kupata takwimu sahihi unazipata maeneo gani. Kuna taarifa za utafiti masuala ya kilimo, masuala ya mifugo, masuala ya afya. Kwa hiyo kupitia mafunzo hayo tutaelekezwa namna ya kuweza kuandika taarifa hizi ambazo zinahusiana na masuala ya takwimu.
Mafunzo hayo ambayo yameanza leo kwenye ofisi za Taifa ya Takwimu hapa mkoani Singida yanatarajiwa kuendelea siku ya kesho ya Jumamosi. Kutoka Singida, mimi ni Hamisi Hussein.